Ni shirika lisilo la kiserikali ambalo lilialikwa na ELCT, Evangelical Lutheran Church of Tanzania, mnamo mwaka 1987 katika lengo la kuweza kuondoa na kupoteza udumavu katika kata ya Ukwega. Global Volunteers limejikita katika service ambazo zinapatikana katika triangle ambazo ni tatu, ambayo ni njaa, utambuzi pamoja na afya.
Faida nilivyoingia kwenye mradi wa Globe, kuna faida nyingi tu nilizozipata nilivyoingia kwenye kuingia kufungua kadi yangu ya mimba. Mabadiliko yapo kwa sababu nyuma tulikuwa tunabemenda watoto, tulikuwa tunaharibu haribu tu familia, ila kwa sasa hivi kwa mafunzo tunayopata kizazi kinachoendelea kitakuwa kiko vizuri. Kwa kweli kuna utofauti mkubwa tu. Wale wa kwanza walikuwa wananyongea nyongea, ila huyu nakuta yupo vizuri. Na ninashukuru sana kwamba wameona kijiji chetu kiingie miongoni mwa mradi.
Toka nilivyojiunga na huo mradi wa RCP ndio nilipata hiyo mimba ya mtoto anaitwa Ibrahimu Mkemwana, nilijifungua salama. Na mtoto kwa kweli katika kuendelea kutumia lishe, imeonyesha ile lishe kwa kweli imempa faida, afya nzuri, na mimi pia na urahisi wa kujifungua salama. Na mtoto mwenyewe anaonekana na akili kuliko wale wenzake ambao nilijifungua kwa nyuma.
Uwepo wa kituo cha afya cha RCP Ipalamwa ambacho ni kwa kirefu ni Reaching Children Potential kimekuwa ni msaada mkubwa katika kijiji chetu, kwa vile imekuja moja kwa moja kusaidia afya ya mama na mtoto, ambako nyuma ilikuwa ni changamoto, tulikuwa tuna zahanati moja ambayo ni ya kata, lakini kuwepo wa hichi kituo katika kijiji chetu imekuwa ni msaada mkubwa kwa mama kuweza kujifungua hapa, na hata kama ikatokea shida ameshindwa kujifungua, usafiri unatolewa bure kuelekea hospitali kubwa mjini ambako mama anaenda kupata huduma kule. Lakini vile vile wanatoa huduma za lishe hapa shule za misingi, lakini vile vile kwa wamama wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 2, na virutubisho vile vile na mabanda ya kuku na mboga mboga za kwenye maboksi. Sisi kama serikali tunawapa ushirikiano kituo cha Global Volunteers kwa namna tofauti tofauti ili kuweza kufanya mradi uweze kuendelea mbele. Cha kwanza kabisa ni kuwahamasisha wakina mama kujiunga na mradi ili waweze kunufaika kwanza na mradi, lakini pia kuzuia matatizo ya udumavu, kwa sababu kituo kinatoa elimu kama vile vile ambavyo serikali inatoa. Kwa hiyo tunashirikiana bega kwa bega serikali na kituo kuona namna gani tunawasaidia watoto na kina mama ili waondokane na tatizo la udumavu kwa watoto, lakini wamama wajifungue salama.
Katika afya tunajitahidi kuhakikisha kwamba wamama wanaweza kuweza kuimprove afya zao kwa kuwawezesha kuwa na vidumchirizi ambavyo Global Volunteers huvijenga katika majumbani mwao ili waweze kunawa mikono. Kama tunavyojua unawaji wa mikono ni mzuri, na pia kabla ya kuanzisha vidumchirizi kulikuwa na magonjwa ya kuhara. Kwa hiyo vidumchirizi vimeweza kusaidia sana sana sana, na pia katika kufanya kazi zetu huwa tunaenda kwa wamama, lakini pia tunapata testimonies ambazo wanasema tangu tumeanza kuweka hivi vidumchirizi magonjwa ya kuhara kwao imekuwa kama ni ndoto. Lakini pia tuna kliniki yetu ambayo ni kliniki ya mama na mtoto. Tunatoa huduma zote bure, mama mjamzito wanakuja kujifungua lakini na kupata service zote bure. Pia tuna guest house ambazo huwa zinatumika kulala wageni, lakini pia kwa sasa hivi wamama wakija, mtu kabla hajajifungua wanashauriwa kwamba wiki moja kabla ya kujifungua wanaruhusiwa kuja kukaa katika majengo yetu haya wakajisubiria ili kuepusha na dhama ambazo wanaweza kuzipata nje. Mfano labda mama amejisikia uchungu lakini yuko mbali, saa nyingine barabara zetu sio nzuri, anaweza akapata changamoto za barabara, kwa hiyo inakuwa ni vigumu kufika katika kituo husika. Kwa hiyo kwa kukaa kwao hapa inakuwa inasaidia. Kwa hiyo wanakaa kwa muda wa wiki moja au wiki mbili, wanapata chakula hapa bure, wanapata pia na huduma bure. Pia kituo chetu cha Ipalamwa kinatibu wazee bure, lakini pia wanafunzi bure na watoto chini ya miaka 5.